Vipi, kuna nini?
Unaanzaje kuniuliza kuna nini? Yule binti nilikuwa nimeingia naye umenionea kapita.
Kapiteje tena wakati unaona geti nimefunga?
Geti ulikuwa umefunga?
Geti nimefunga kabisa mimi mwenyewe.
Kwa akili zako timamu unasema ile geti limefungwa ile? Yaani sisi tunakaa tunaibiwa ndani, wewe mlinzi wa guest umekaa hapa unakoroma kabisa bila aibu. Blaza, mpaka tunatoka majumbani kwetu tumejipanga tunatoa pesa. Na nyinyi mnalipwa pesa ambazo sisi tunakuja tunatumia. Iweje wewe unashindwa kulinda mali zetu sisi na vitu vyetu sisi? Unakuta mtu anatoka katuibia sisi anakimbia. Wewe umekaa hapa umekoroma. Na mnasema geti limefungwa, geti limefungwa ile. Kumbe chizi.
Yuko wapi?
Unayopiga haipatikani kwa sasa. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali.
Madina, huyu mtoto ni wa nani?
Mama, hata mimi mwenyewe sijui.
Umemtoa wapi sasa?
Wakati nipo katika mizunguko yangu nilimkuta ametelekezwa chini, hivyo nikaamua kumsaidia kwa sababu ilikuwa ni usiku na hapakuwa na mtu yoyote.
Ah, Madina mwanangu, matatizo tuliyokuwa nayo humu ndani hatuyawezi. Majukumu makubwa unayo, tuna changamoto kibao na bado unaenda kuongeza matatizo mengine. Hivi unaamini na hili nalo unaliweza?
Sikuwa na jinsi mama, ilibidi tu nimsaidie, nisingeweza kumwacha pale.
Alikuwa ni mtoto mdogo sana.
Ni sawa Madina, ulichokifanya sio kibaya, lakini watu kama hawa au watoto kama hawa wana sehemu maalum. Unapomwokota mtoto kama huyu, unampeleka kwa mjumbe. Mjumbe atajua yeye achukue sheria za kiserikali ili mtoto kama huyu aweze kupata msaada. Lakini mimi naamini kabisa kwamba hatuwezi kumsaidia huyu mtoto. Hatuna msaada wowote Madina kwa huyu mtoto. Tafadhali mwanangu, haya matatizo mengine ya kujiongezea wewe mwenyewe.
Sawa, nimekuelewa mama yangu. Sasa hivi ni usiku sana. Ngoja asubuhi ifike, mimi nitafanya hivi.
Sawa.
Kamwe siwezi juta kuzaliwa na wewe, na mimi unateseka tu, ila upo na mie nitakulea. Oh yeah. Acha niende nkabangaize, na mimi nitapata tu, ila niombe kazini kuna mitihani mingi, mwonekano umeficha mabaya, ila moyo umejawa ukweli. Hizi shida shida kisanga, sifanyi kwa baya, ila maisha tu.
Za asubuhi sweetie.
Hivi unaweza ukaniambia ulilala wapi mpaka unanijia nyumbani kwangu asubuhi?
Hapana mpenzi wangu, kwa sasa sipo sawa. Nilikuwa nakuomba nikapumzike, nikiwa sawa tutaongea tu.
Yaani hupo sawa, nikuache ukapumzike. Ukapumzike wapi?
Mainda, sasa ndo maswali gani haya? Nikapumzike wapi tena? Si chumbani au?
Oh, kwa kuwa sasa nyumba ulijenga wewe. Yaani nyumba yangu, furniture za kwangu, tofali za kwangu, ukanipangia masharti eti niache niende nikapumzike. Yaani unirudie nyumbani kwangu asubuhi, alafu nikuulize unijibu tumbo. Wewe, mimi nakufuga na kulea wewe kama paka humu ndani. Ninapotaka masharti yangu yafuatwe, naomba yafuatwe. Huwezi kulala nje unanirudia mimi asubuhi. Wewe vipi? Ehe, kikusibu nini? Ukalala nje na usinipe taarifa na kupigia simu hupatikani. Shida ilikuwa nini?
Lakini si nimekwambia sipo sawa. Nikiwa sawa nitakwambia tu.
Sikiza nikwambie, sina muda tena kuanza kulumbana na wewe hapa. Naenda kazini, nikirudi nahitaji majibu kamili yasiyopungua kurasa hizo. Nadhani umenielewa.
Nimempa thamani, nimempa kila kitu mimi, nimebakiza roho yangu. Kama alikuwa nipendi mimi, angeniambia tu mapema kuliko kuniadhibu mimi mpaka nashindwa kusema. Ukiwa na pesa.
Madina! Mama. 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 Mama, una nini? Mama.
Bonga. Tafadhali naombeni msaada wenu, mama yangu amezidiwa, yaani mpaka hata sielewi. Naombeni sasa hivi mje mnisaidie, mimi sielewi, mwanzo nimechanganyikiwa, mama yangu amezidiwa.
Kamwe siwezi juta kuzaliwa na wewe, na mimi unateseka tu, ila upo na mie nitakulea. Oh yeah.
Shoga yangu, inavyoonekana tatizo la maisha kuwa kubwa sana, na hiyo kiwango cha pesa kilichotajwa na madaktari ni kikubwa mno. Tunakitolea wapi sisi?
Yaani hata mimi sielewi. Yaani nahisi kuchanganyikiwa kabisa mwenzenu.
Kwa kweli shoga yangu, maki sasa hivi na hiyo pesa ilivyokuwa kubwa, udange ambako ipate. Unadangia wapi mabwana wenyewe sasa hivi hawana hata hela.
Alafu huyu mtoto umempata wapi?
Jana wakati nimeondoka na yule mtu, kipindi sasa narudi, nikamkuta mtoto ametupwa chini. Ilinibidi tu nimsaidie kwa sababu hakuwa na jinsi. Nisingeweza kumwacha, ilikuwa ni usiku.
Sasa Madina, usifikirie watu wanatupa watoto hawana akili. Wana akili timamu, ila ni hali ya maisha ndio inafanya mpaka wanakataa watoto zao. Sasa kama wewe sasa hivi unaona una changamoto ya mama, pia na wewe mtoto utaishi nayo vipi? Ukiangalia na kazi yetu sasa hivi ni hali ngumu, biashara yenyewe unaona inavyoenda.
Ni sawa, ila mi naomba mwende nyumbani, lakini ningewaomba mwende na huyu mtoto kwa sababu tangu asubuhi hajala kitu chochote. Nilikuwa naomba nende naye mkampikia hata angalau uji tu.
Ah, basi sawa, tutaenda naye, ila muangalie bi mkubwa ndani.